Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu sana ndugu zanguni mnaoendelea kunifuatilia hapa katika kujibu maswali ya ndugu zetu ambayo wamekuwa wanayauliza hapa na pale. Kwa hiyo ninawakaribisha sana sana. Kuna swali la ndugu yetu hapa naye ameuliza, na swali hili ni swali zuri kabisa ambalo ni swali lenye mantiki kabisa. Ameuliza, je, maana ya kuzimu ni nini na paradiso ni nini? Ametaka kujua maana ya kuzimu na maana ya paradiso. Naomba nianze na kuzimu kwanza, halafu tutakuja paradiso ni nini maana yake. Lakini kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana. Kuzimu ni mahali ambapo roho za watu waliokufa huwa zinakwenda. Kuzimu ni sehemu ya rohoni ambayo haionekani kwa macho ya kibinadamu. Kwa naweza kusema kuzimu ni dimension, not a location. Kama vile ambavyo mbinguni ni is dimension, not a location. Kwa sababu watu wengi pia, kuna swali hata hapa tuliwahi kulijibu kuwa mtu mmoja aliuliza kuwa kama Mungu aliumba mbingu na dunia, kabla ya mbingu na dunia kuwepo, yeye Mungu alikuwa anaishi wapi au alikuwa anakaa wapi? Ndo hapa sasa nikajibu lile swali kuwa mbinguni, heaven is not a location, is dimension. Kadhalika pia hata kuzimu is not a location but it is the dimension. Kwa ni mahali ambapo ni ulimwengu mwingine, sio mahali tu eneo. No, ni ulimwengu mwingine ambao ulimwengu huo sasa ndio mtu akishakufa, akishaondoka kwenye huu mwili huu tulionao ambao ni mwili wa kuharibika kutokana na mavumbi, basi anaelekea huko ambako ni wapi? Ambako ni kuzimu. Sasa kuzimu kibiblia ni neno lililomaanisha makao ya wafu au makaburini, ambapo waovu na wema walikuwa wanakwenda kabla ya Kristo Yesu kuja duniani kuwatenganisha moja kwa moja kimakao, kwa sababu wote walikuwa wanakaa eneo moja, ambapo hilo eneo sasa lilikuwa linajulikana kama kifuani kwa Ibrahim. Lakini baada ya Yesu Kristo kuja, basi akaweza kuwatenganisha, akawahamisha watakatifu, kwa sababu wote kwa mwanzo ule wote walikuwa wanaenda mahali pamoja, ila wametenganishwa na shimo katikati, ambalo sasa shimo hilo ndivyo hivyo. Lakini Biblia inaongea vizuri kuwa akawaendea wale roho, alafu baada ya hapo basi akawahamisha kuwapeleka mahali panapojulikana kama paradiso, ambapo nitakufafanulia na penyewe muda sio mrefu. Ukisoma kitabu cha Ayubu, Ayubu anasema hivi kwenye Ayubu 14:13 anasema, laiti ungenificha kuzimuni, ukanilinda kwa siri hata ghadhabu zako zitakapopita, na kuniandikia muda ulioamuliwa na kunikumbuka. Kwa unaona Ayubu anaongea, yani manake kuna muda utakaoamuliwa wa kumkumbuka kutoka huko kuzimu, kwa sababu wote waliokuwa wanakufa walikuwa wanaenda huko kuzimu. Na lugha ya Kiebrania walikuwa wanaita Sheol, lakini lugha ya Kiyunani walikuwa wanaitwa Hades, yani huko shimoni, manake ndio maana hivyo. Sasa Daudi pia alizungumzia kwenye Zaburi ya 16:10, anasema kwamba Bwana hatamwacha huko milele. Yani wapi? Huko kuzimu, manake Bwana atamuendea. Ndio hii tunaona Yesu Kristo aliwaendea wale roho waliokaa kule kuzimu. Lakini baada ya Yesu kuja, watakatifu walitoka huko makaburini na kwenda zao peponi au paradiso, mahali pa raha zaidi na pa juu, na si makaburini tena. Hivyo wanaobakia makaburini au kuzimu ni waovu peke yake, ndio wanaobakia huko. Sasa swali, je, leo hii wanaoenda kuzimu ni watu gani? Wanaoenda kuzimu ni watu gani leo hii? Wanaoenda kuzimu ni wale watu ambao wameasi neema ya Kristo, wale wote ambao waliikataa neema ya msalaba iliyoletwa na mwana wa Mungu Yesu Kristo. Maana yake hawa watahesabiwa kuwa na hatia ya kuingia kuzimu, kwa sababu Biblia inasema tunahesabiwa haki kwa neema, ambayo neema hiyo inatokana na imani ya kumwamini Yesu Kristo. It means neema hiyo hauna, basi we hauna haki ya kuingia uko paradiso.
Kwa hiyo mtu anapokufa katika dhambi, yani nje ya neema ya Yesu Kristo, anashuka moja kwa moja kuzimu, ambako huko kuna mateso makali na roho yake inakuwa imefungwa. Atakaa huko mpaka wakati wa mwisho wa kiti cheupe cha hukumu, ambapo Biblia inasema wafu wote watafufuliwa na kisha kuhukumiwa kulingana na matendo yao. Kwa hivyo sasa, mtu aliyekufa katika dhambi atasimama siku ile mbele ya kiti cheupe cha hukumu cha Mungu na kisha kuhukumiwa sawasawa na matendo yake. Na baada ya kuhukumiwa atahamishwa sasa kutoka kuzimu alikokwenda na kuhamishiwa katika ziwa la moto ambako kuna mateso mengi zaidi. Kwa hiyo kuzimu ni reception, ni mapokezi kwa mtu anayekufa katika dhambi ambaye ameikataa neema ya Yesu Kristo. Kuzimu ni reception. Huyu mtu anayekufa katika dhambi basi anaenda hapo reception akisubiri hukumu ya siku ya mwisho ili aende wapi? Aende motoni. Kinyume chake ni kuwa wanaokufa katika haki sasa wanakwenda mahali panapoitwa paradiso, mahali pa raha, wakingojea ufufuo wa unyakuo ambapo watafufuliwa na kuvaa miili ya utukufu na kisha kwenda mbinguni. Sasa na mimi ningependa kukuuliza swali, je, umempa Bwana wetu Yesu Kristo maisha yako? Upo ndani ya neema ya Kristo au unasubiri ufe na kwenda kuzimu? Kumbuka hakuna nafasi ya pili ya kutubu baada ya kushuka kuzimu, kwa sababu kila atakayeingia kuzimu atasubiria adhabu ya ziwa la moto kwa kila atakayeingia wapi? Uko kuzimu. Kwa hiyo ndio maana yake. Sasa naomba niende mahali panaitwa paradiso. Definition ya paradiso. Paradiso ni mbingu au paradise ni mbingu ya mangojeo ambayo sio makazi yetu ya kudumu. Ni kuwa mtakatifu anayekufa sasa hivi anakwenda mahali panapoitwa peponi au paradiso. Ndipo anapoenda akisubiria siku ya unyakuo ifike, arudi kaburini, auchukue mwili wake, kisha aungane pamoja na wale watakatifu watakaokuwa hai wakati huo, na moja kwa moja safari ya kwenda mbinguni ianze kule ambako Bwana wetu Yesu Kristo yupo au alipo. Sasa kumbuka, kuna mfano wa yule mwizi pale msalabani. Alimwambia maneno haya Bwana, yule mwizi pale msalabani. Hii ni kitabu cha Luka 23 mstari wa 42 mpaka wa 43. Luka 23 mstari wa 42 mpaka 43. Inasema, kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. 43, Yesu akamwambia, amini nakuambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Manake hapo ndio paradiso sasa tunapopaongelea. Na hapa paradiso pia na penyewe ni mapokezi, ni reception kwa mtu ambaye yeye alikuwa katika Kristo, amekaa katika neema ya Kristo, akamwamini Yesu Kristo. Kwa sababu kumbuka, Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie awe na uzima wa milele, lakini asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa sababu Biblia pale inaendelea kusema, mwana hakuja duniani kuhukumu ulimwengu bali kuukomboa. Kwa kila aliyemwamini amekwisha kuokolewa, na ambaye hakumwamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo ndiyo maana yake. Kwa hiyo unaona hiyo, huyo mwizi yule pale msalabani wa mkono wa kulia yalimwambia Bwana, ninaomba unikumbuke. Na yeye Bwana akamwambia kuwa amini na kuambia hivi leo hivi utakuwa nami peponi, yani utakuwa nami paradiso. Kwa wengine hii wanaita ni mbingu ya pili, lakini vyovyote vile itwavyo bado ni mahali pa mangojeo kwa ajili ya watakatifu, ambapo kabla Yesu hajaja ndo paliitwa kifuani kwa Ibrahimu. Ndo unakumbuka Lazaro na tajiri, ule mfano wetu ule mzuri katika Biblia. Ndiko kule ambako roho zile zilizo chini ya madhabahu zilikuwa zinalia zikiomba zilipiwe kisasi kwa watesi wao. Hizo roho ambazo huku sasa watesi hawa waliozitesa zile roho, ndio hizo zilikuwa zinaomba, ndiko huko kunaitwa nini? Paradiso. Vile vile huku ndiko kule wafu waliofufuka na Bwana Yesu walikoelekea kwa mara ya kwanza baada ya ufufuo wa Yesu Kristo, kwa sababu alienda kule kuwahubiri na baada ya kuwahubiri akafufuka akaenda nao wapi? Huko mbinguni. Hivyo leo hii ukifa katika Kristo, basi unakwenda katika eneo hili la mbingu ambalo ni zuri sana, ukisubiri ufufuo ambao ni ufufuo wa mwisho.
Yaani ukifa leo hii, manake unaenda hapo hilo eneo ambalo ni paradiso, ni mbingu ya mangojeo, au wengine waita mbingu ya pili. Nimesema vyovyote unavyoweza kuita, hapo ndio panapojulikana kama paradiso. Kwa hii ndio tofauti kati ya kuzimu na paradiso. Kuzimu ni reception kwa watu ambao hawakumjua Mungu, wameenda huko, waliokuwa ni watenda dhambi huko duniani. Lakini paradiso ni reception kwa watu ambao wanamjua Mungu, ni mbingu ya mangojeo, wakisubiri ile siku ya hukumu, baada ya kuhukumiwa kwa matendo yao mema, alafu baada ya hukumu basi wataingia mbinguni sasa moja kwa moja. Kwa hiyo ndio maana yake. Kwa hizi ndio maana mbili tofauti. Sasa jichunguze, jitafakari. Je, umempa Yesu Kristo maisha yako? Je, umemruhusu Yesu Kristo aweze kutawala kwenye maisha yako? Au ukoje? Au bado unawaza, bado unafikiria? Kama haujampa Yesu Kristo maisha yako, ni wakati wako sasa wa kuingia katika neema hii. Ni wakati wako wa kuingia katika furaha hii. Ni wakati wako wa kuingia katika raha hii ambayo ndio tunaielezea hii paradiso, kwa sababu kuzimu sio mahali pazuri. Kuzimu ni mahali pa mateso. Kuzimu ni mahali ambapo kwa kweli hapana uzuri wa aina yoyote ile. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Kama bado haujaokoka, wakati wa wokovu ni sasa. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Asanteni sana.